Sema afisa habari wetu kwa majina anaitwa Ibrahim Rajab Mirambo. Ni makamu wa rais miundombinu na mashindano. Kazi yangu ni ndogo tu ya kuwatangazia timu kubwa yenye historia kubwa Afrika. Kwa mara nyingine tena tunakwenda kuweka historia kwenye mkoa wetu wa Singida. Nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya kutusaidia kusambaza habari za klabu mkishirikiana na afisa habari wetu Bwana Hussein Masanza. Na kazi yenu inaonekana. Hongereni kwa hilo. Na bila kupoteza muda sasa, najua hili ndo tukio ambalo linasubiriwa kwa hamu. Watu wengi wamekuwa wakiuliza ni timu gani tunakwenda kucheza nayo, inatoka wapi. Sasa nichukue fursa hii kwa niaba ya rais wa klabu ndugu Josephat Makau, nichukue fursa hii sasa kutangaza rasmi klabu ambayo tunakwenda kucheza nayo siku hiyo ya tarehe 2, siku yetu kubwa kabisa. Na klabu ambayo tunakwenda kucheza nayo ni AS Vita Club. Makofi kidogo.
Ehe.
Na niwajuze tu tayari wageni wetu wameshawasili Tanzania, na siku sio nyingi tokea leo tutawapokea kwenye mkoa wetu wa Singida.
Sawa sawa.
Sasa tumewaletea timu nzuri.
Tafuta muda ili sasa lile tukio letu kubwa ambalo linatukutanisha siku hiyo liweze kufanyika. Saa 9 kamili burudani nyingine ya kitaifa inatoka kwa African Princess. Si mnamjua eh? African Princess Nandy pamoja na timu yake watakuja kutubariki na kutupatia burudani nyingine ya kitaifa. Sasa sijui atakuja na shemeji au namna gani tutafahamu, lakini saa 9 kamili Nandy pamoja na kundi lake watatoa burudani ya aina yake pale katika uwanja wa CCM Liti. Mnaanza kupata picha sasa, ni Singida Big Day kweli kweli eh? Maana ya Big Day inaanza kuonekana. Tutatoa burudani na baada ya hapo tutapata maneno mafupi, hotuba fupi kutoka kwa rais wetu Japhet Makau ambaye atawasalimia wana Singida na kueleza machache ambayo atakuwa ameandalia siku hiyo, fupi sana.